Mpendwa mtazamaji wa Tumaini Television ambayo unaipata katika kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470. Hii ni kote nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Basi imradi tu kuna kisimbuzi cha Azam TV unatupata kwa uzuri. Mimi ni Stadus Aristides ambaye ninakualika kwa wakati huu. Kipindi ni kipindi maalum tukiangazia masuala mbalimbali, na hii leo tuko na viongozi ama kamati tendaji ya VIWAWA kitaifa, kamati ambayo inakwenda kuratibu kongamano la kitaifa la vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania VIWAWA. Ni kongamano ambalo litafanyika mwezi wa Agasti 19 mpaka 24 Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Kwa hiyo yako mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikia. Kubwa zaidi ni hizo shamra shamra sasa za maandalizi na hatimaye kongamano lenyewe. Ni akina nani wanaohusika, wanaohusikaje? Kaa kando ya televisheni yako uweze kuyafahamu mengi. Na kwa bahati hiyo nimepata nafasi ya kuwa naye Benedict Agustino ambaye yeye ni katibu wa kamati hii tendaji ya VIWAWA kitaifa, lakini pia tuko na Modesti Limo, yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya VIWAWA kitaifa, lakini pia tuko na Padre Liston Lukoa ambaye yeye ndiye mlezi wa VIWAWA kitaifa, kamati hii tendaji ya VIWAWA kitaifa. Kwa hiyo yako mengi ambayo tutapata nafasi ya kuyaangazia, ni azima lako sikio tuweze kuyafahamu yote kwa kadri ambavyo muda na nafasi itaturuhusu kuweza kufanya hivyo. Na kwa kwanza basi tutaanza naye Padre Liston Lukoa kuweza kufahamu kila kongamano huwa linakuwa na kauli mbiu ambayo ndio inasindikiza ama kusherehesha ama kuchagiza umuhimu wa kongamano lenyewe. Pengine kwa katika kongamano hili la sita la VIWAWA kitaifa, ni ipi kauli mbiu na inalenga kuashiria nini kwa vijana?
Kauli mbiu katika kongamano la sita la VIWAWA mwaka huu ni maujaji katika matumaini, na hii tumeichukua moja kwa moja kwenye kauli mbiu ya Jubilei 2025 ambako Baba Mtakatifu hayati Baba Mtakatifu Francisco alichukua hiyo kutoka kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5. Sisi sote ni maujaji katika safari ya kiimani, lakini maujaji kuelekea ile nchi ya ahadi. Na hivyo basi katika kongamano hilo tunawaalika vijana VIWAWA kutafakari juu ya kwamba sote tu maujaji katika umri wetu wa ujana na katika kazi zetu, lakini basi kama maujaji tunapaswa kuwa maujaji katika matumaini. Kwa tunaongozwa na kauli mbiu hiyo ambayo ni wito kwa kanisa zima katika kuadhimisha Jubilei ya 2025.
Kongamano hili linakuja na taswira gani katika kuponya majeraha?
Kwanza ni kongamano la kiimani, lakini pia ni kongamano la kiroho, na lengo la makongamano haya ni kujitafakari sisi katika kundi letu kama vijana, nafasi yetu mbele ya Mungu na kumpa Mungu nafasi. Na hivi kati ya vitu ambavyo vitafanyika ni mada mbalimbali ambazo zinaelekea kumkuza kijana kiroho, kumkuza kijana kiimani, kumkuza kijana kimaadili. Ni katika mada mbalimbali hizo basi yapo masuluhisho ambayo yatapatikana. Wanaokuwa wagonjwa kiroho watapona kwa sababu kutakuwa na maadhimisho pia ya sakramenti. Maswala ya kimaadili pia yatajadiliwa, lakini pia na maswala, hatuwezi kukosa pia maswala ya kijamii, kwa sababu huwezi kumuongelea kijana bila kuongea pia nafasi yake ya kijamii. Kwa hiyo tuseme basi ushiriki wa wote watakaoshiriki watapata kila mmoja kile ambacho anatarajia kukipata kadiri ya nafasi yake. Tungeweza kusema pia kwamba kuponywa kwa majeraha ya kiroho, kimaadili inategemea mwenyewe pia anavyojiandaa kushiriki. Kwa hiyo tungewaambia moja kwa moja vijana kwamba wajiandae zaidi kiroho hata kabla hawajaja kwenye kongamano.
VIWAWA ni kundi ambalo linakusanya makundi yote muhimu. Pengine utaratibu wa namna gani, ni nani anapaswa kushiriki ukoje?
Aha, nashukuru sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Kwanza kipekee niseme na mimi nafasi hii nzuri kualika vijana wote kuja kwenye kongamano la sita la VIWAWA Taifa Pale Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Shime, kwa sababu ni mwaliko ambao tayari tumeshapewa waweze kujitokeza kwa wingi. Kama ambavyo umeniuliza, wanaoratibu sasa hivi ukiachia sisi kama tendaji ya VIWAWA Taifa chini ya mkurugenzi wetu Father Liston, tunalishusha moja kwa moja kwenye kamati tendaji za majimbo. Majimbo yote 36 wana jukumu zile kamati tendaji kwa ajili ya kuweza kuratibu vizuri kuhakikisha vijana wanashiriki. Sasa vijana wa aina gani kama ambavyo umeniuliza? Ni vijana wa rika lote kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35. Hawa wote wanaalikwa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria na kushiriki kikamilifu, kwa sababu katika katiba yetu kuna kiwawa mshiriki, lakini pia kuna kiwawa ambaye ni chipukizi na yule ambaye anaweza kwa mapenzi yake bado yuko kwenye chama akaweza kujiongea. Na kongamano hili la sita limeweza kuwajumuisha wote kulingana na mada rafiki kama ambavyo baba ametangulia kusema. Kwa hiyo kamati tendaji hizi za majimbo zina jukumu la kuhakikisha huyu mshiriki anaweza kujisajili vizuri na kuhakikisha anafika Mbeya kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kimeandaliwa.
Utaratibu wa namna ya kufika na sasa hapo tujielekeze mpaka kwenye gharama. Kila mhusika anachangia kiasi gani na hicho kiasi ambacho anakichangia kinabeba nini katika yote?
Asante sana. Kwanza tufahamu kwamba Tanzania yetu kwa namna na nature jinsi ilivyo, majimbo yako tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Na Mbeya kufika, hatuwezi kusema gharama za mtu anayetoka Tunduru Masasi, jimbo Katoliki, ni sawa na mtu anayetoka Iringa, au ni sawa na mtu atakayetoka Kayanga, au ni sawa na mtu anayetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tulishusha jukumu la gharama kwa majimbo, ingawa kuna kiasi cha kuchangia katika zile gharama za jumla za mshiriki kwenye hili kongamano la sita. Kwa hiyo moja kwa moja gharama kwa mshiriki upande wa taifa ni kiasi cha shilingi 50,000. Hizi zikijumuisha malazi, chakula, lakini kulipia pia wakufunzi watakaotoa semina na gharama nyinginezo. Lakini gharama za usafiri kutoka jimbo moja mpaka kufika Mbeya tuliachia jukumu la jimbo husika. Kwa hiyo unaweza kukuta gharama za mshiriki labda kutoka Dar es Salaam zikatofautiana na mtu anayetoka Morogoro, zikatofautiana na mtu anayetoka Dodoma, zikatofautiana na mtu anayetoka Iringa mpaka kufika Mbeya. Kwa hiyo tunachelea kusema gharama halisi kwa maana ya kila mshiriki, kwa sababu ndani ya majimbo tayari wamesharatibu gharama halisi za kufika ikiwemo na hiyo 50,000 ndani yake ambayo itajumuisha gharama zote ambazo zitakuwa pale Mbeya.
Liko jambo ambalo nimewahi kuliona na nafikiri pia itakuwa ni vizuri ukitoa ufafanuzi. Baadhi ya majimbo kuweka kiasi kikubwa zaidi ya ukilinganisha na nauli ya kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pengine nini maelekezo yako kwa vitu vya namna hiyo ili kuwapunguzia ukali wa gharama wale ambao wanatamani kushiriki?
Gharama inapangwa na jimbo, lakini basi kila mmoja anajigharamia. Kama alivyoeleza katibu wetu wa VIWAWA Taifa kwamba sisi kama taifa, kamati tendaji, kila mshiriki anachangia 50,000. Sasa ni kweli na sijui kama ni kweli kwamba ndivyo ilivyo kwamba kuna majimbo anaweka gharama kubwa, inategemea sasa gharama hizo wao wanazidadavuaje, kwa sababu siwezi mimi au sisi kama kamati tendaji kusema kwamba usafiri kutoka jimbo fulani mpaka jimbo fulani shilingi fulani. Kwa hiyo hatuwezi kusema msiwaambie watu walipe hizo, kwa sababu mkurugenzi ana kamati yake tendaji naye kwenye jimbo, na wao wanapokubaliana wanakaa na wanachama VIWAWA, na naamini mpaka wanafikia uamuzi kwamba kutoka hapa tulipo TC mpaka Mbeya labda 300,000 watakuwa wamekubaliana, au kutoka pale Morogoro mpaka Mbeya labda 400,000 watakuwa wamekubaliana. Kwa hiyo sisi kama kamati tendaji hatuingii huko kwenye kamati za majimbo, ni wao wenyewe walivyopanga. Cha maana kama wameridhiana, sisi tunachukua ile 50,000 yetu ambayo ni moja kwa moja inaingia kwenye mfuko wa taifa. Kwamba jimbo limepanga kiasi gani, sidhani kama sisi tuna uwezo wa kujua hilo. Sisi tunangoja tu wanachama tukutane nao Mbeya.
Wao wanangoja wanachama tufike Mbeya. Kwa hiyo ni jukumu la jimbo husika kuhakikisha kwamba zinaweka gharama nafuu ambazo zitawezesha kila mmoja kuweza kujigharamia na kuweza kushiriki kikamilifu.
Mtazamaji, nilikwambia tuko na Modesta Limo ambaye yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya VIWAWA kitaifa, yeye akiwawakilisha zaidi wale ambao ndo akina sisi sasa vijana ambao tutahudhuria. Pengine kwa upande wako mwamko wa namna ambavyo vijana wanajipanga kushiriki ukoje?
Kwa mwamko wa vijana kuzingatia na majimbo, mwamko unaendelea vizuri na hamasa pia zinaendelea. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuhamasisha, tunaamini vijana tutakutana Mbeya.
Pengine makadirio ya juu sana ya idadi ambayo mnaitarajia ni kiasi gani?
Kwa idadi ambayo tunaitarajia kukutana nayo Mbeya kwa vijana ni 2500 mpaka 3000.
Sawa, mtazamaji, bado tuko pamoja tukisonga mbele kuliangazia kongamano la VIWAWA kitaifa litakalofanyika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kuanzia ile tarehe ya 19 mpaka 24 na sile tarehe ya awali ambayo ni 13 mpaka 17 bila shaka. Kwa hiyo mabadiliko haya ya kupatia nafasi ya kuendelea kujiandaa vyema kwamba ni tarehe ya 19 mpaka 24 katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki KUOM Mbeya ndiko ambako mambo haya yatafanyika. Kwa wakati huu tupate mapumziko mafupi, nitarejea hapa kwa ajili ya kusonga mbele. Naam, tumerejea. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kusalia nasi mpaka tamati, dakika 30 zikimilikiwa na viongozi kutoka uongozi wa VIWAWA kitaifa. Wakati tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tulikuwa tukijadili mambo kadha kadha, na kwa wakati tunasonga mbele. Benedict Agustino, tuje kwenye eneo la michango, namna ambavyo inaratibiwa, utaratibu wa michango ama mfumo unaotumika ni upi?
Shukrani sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Kama ambavyo tumesema, uratibu wetu sisi kama tendaji ya VIWAWA Taifa tulishusha pia majimboni. Kamati tendaji za majimbo zina dhamana ya kukusanya michango yote ya wale wa ushiriki watakaokuja kwenye kongamano la sita la VIWAWA Taifa. Na moja kwa moja baada ya kukusanya michango yao, basi kuna kiwango cha fedha ambacho tumetaja pale mwanzo ambacho kinatakiwa kiingizwe kwenye akaunti ya VIWAWA Taifa. Kitaingizwa moja kwa moja kwa ajili ya kuthibitisha ushiriki wa mshiriki ambaye atakuja kwenye kongamano hili la sita la VIWAWA Taifa. Kwa hiyo si jukumu la kijana mmoja mmoja, bali ni jukumu la kamati tendaji ya VIWAWA, na tukiamini kwamba kila jimbo lina mhasibu wake ambaye pengine anahusika moja kwa moja na ukusanyaji wa michango hii. Kwa hiyo ataelekeza michango yote kwenye akaunti ya VIWAWA Taifa ambayo tayari tulishaitoa na viongozi hao wanaifahamu, na ataweza kutoa slip ya benki kwa ajili ya kuipiga picha na kumtumia mhasibu wetu wa VIWAWA Taifa ili naye aweze kuthibitisha kwamba michango hiyo ya mshiriki katika jimbo husika imeingia. Kwa hiyo utaratibu uko vizuri kabisa kwamba mshiriki mmoja mmoja atalipa michango kwenye jimbo lake, na kama tendaji ya VIWAWA jimbo watalazimika kutuma michango hiyo kwenye ngazi ya taifa kwenye akaunti yetu maalum na kututumia slipu kwa mhasibu wetu kuonyesha kwamba tayari wameshalipa michango hiyo, na sisi tuweze kujua idadi ya washiriki ambao wanatoka kwenye jimbo husika.
Mwisho wa kuwasilisha malipo yote itakuwa ni lini? Yaani kwamba jimbo lifanye kadiri linavyoweza, lakini mpaka tarehe fulani hiyo ni mwisho wa kupokea hiyo michango.
Tumedhamiria Agosti 10 iwe ni mwisho wa kupokea michango ili tuepukane na usumbufu wa kupokea fedha hizi getini au kwingineko. Tunaomba sana mpaka ifikapo Agosti 10 basi walau jimbo lio limemaliza kabisa kusubmiti michango yao kwenye akaunti ya VIWAWA Taifa na kutupa idadi ya washiriki ambao tayari wameshalipia, ili sisi tumalizane na kuanza kuandaa utaratibu wa vile viambata vyote ambavyo mshiriki anapaswa kuwa navyo.
Sasa imefika tarehe 10, kuna baadhi ya vijana ndio wanapata pesa na akawa wanatamani kushiriki. Utaratibu utakuwaje?
Uzoefu unaonyesha pia kwamba kulipa dakika za mwisho ni kuvuruga kwa namna fulani maandalizi ya kule kwenye kongamano linalofanyika, kwa sababu maandalizi ya mwanzo yanaleta picha nzuri ya idadi ya watu inayoshiriki. Kwa hiyo ikifika siku mbili tatu mtu analipa, ina maana hata maandalizi yanakuwa imeshakamilika. Inakuwa vigumu sana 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 kumuingiza mtu huyu kwenye maandalizi ya kulala, maandalizi ya chakula, maandalizi ya mengine. Kama ulivyosikia katibu anasema kwamba maandalizi haya yanaendana pia hata na beji za kuvaa. Huwezi kuandaa beji ya mtu ambaye anakuja siku hiyo hiyo tu, na ukiandaa beji hiyo anapokuja siku ile akikosa anaanza malalamiko.
Sasa sisi tungeomba ili kuondoa lawama za dakika za mwisho, ingefaa sana kabla ya tarehe 10 ili kamati tendaji na kamati zingine zinazohusika na maandalizi ya kongamano zipate wiki moja kuandaa mahali, idadi ya watu wanaokuja kulala sehemu, kiasi cha chakula wanachokula, kiasi cha vinywaji na hata kuandaa usafiri mle watu kuwapokea na mambo kama hayo. Kwa hiyo anachosisitiza katibu ni kweli kwamba tusifanye maandalizi mwishoni. Tuna mwezi mmoja na nusu na siku kadhaa za kufanya maandalizi. Na hivi kama kuna kijana ambaye anatani anaweza kuja, ni heri ukakosa nafasi ya kusema nimeshindwa, nimeahirisha, kuliko kuja kupata usumbufu. Na bahati mbaya sana wakati mwingine wanaolipa mwishoni ndo wanawahi. Wanawahi kufika, wanapata huduma zote, aliyelipa leo Juni anakosa.
Baba, turudi kwenye muundo wa kongamano. Huyu kijana anayekuja anapata picha gani kuelekea kongamano lenye siku hiyo?
Makongamano haya muundo wake wa kwanza ni sala, ni sehemu ya kusali na kutafakari. Lakini pia ni makongamano ambayo yataongozana na mada mbalimbali ambazo zinamjenga huyu kijana kiroho, kimaadili, kiimani, hata kijamii. Lakini kwa mwaka huu pia kongamano la VIWAWA litapata picha nyingine tofauti, kwamba kutakuwa na warsha zitakazotolewa kwenye kongamano. Lakini pia zaidi ya vipindi vya kawaida na warsha, tutakuwa pia na midahalo, na bila kusahau taratibu zetu za kawaida za michezo na burudani. Na tumewaandaa watu maalum waliobobea katika kutoa mada hizo, warsha hiyo, kuendesha midahalo. Hatuwezi kukosa kuwataja mababa zetu maaskofu ambao baadaye tutawaomba pia wawe baadhi yao kuwa watoa mada. Lakini pia tutawaomba mapadri waliobobea katika mada tulizoziandaa. Tutawaomba pia hata waamini walei waliobobea, watawa. Kwa hiyo kuna muundo ambao ni wa sala, tafakari, lakini pia majifunzo. Kwa hiyo kama unavyojua pia, kwa sababu ni makongamano ya kiroho, tutambue tu kwamba makongamano haya yanaanza kwa misa takatifu. Kutakuwa na misa ya ufunguzi tarehe 20 hiyo. Baadaye kila siku yetu itaanza na sala na misa, na kutakuwa na misa pia ya kufunga. Kwa hiyo ni makongamano, watu wajiandae tu kwamba ni makongamano ya malezi ya kiroho, kiimani na kimaadili. Kimsingi tunapoenda kwenye makongamano, wenyeji wa kanda wanapewa kipaumbele, maana yake jimbo kuu husika. Lakini haina maana kwamba wao ndio tumeshawaambia na kuwapa, lakini basi kiutaratibu inakuwa hivyo. Ila basi hatuwezi kusema kwamba tumemwomba askofu fulani au tumemwomba padri fulani. Tukimaliza mkutano huu wa waandishi wa habari hapa ndio tunasambaza hizo barua rasmi.
Vijana ni kundi ambalo mambo yanachemka namna hii kwenye eneo la michezo na burudani. Pengine mimi kama kijana ambaye nimeketi na kusikiliza hapa, niwe na ile hamu ya kwenda kwenye kongamano baada ya kusikia yale mambo ambayo yameandaliwa hasa katika eneo la michezo na burudani. Bila shaka unafahamu vizuri kwamba ndio eneo pekee ambalo linabeba hisia kubwa za vijana walio wengi.
Kama tunavyojua kwenye eneo la michezo vijana ndio sehemu pekee ambao wanaipenda zaidi, na sisi kama viongozi wa vijana hatujakaa nyuma kwenye eneo hilo la michezo. Kwa hiyo tumeandaa michezo ya aina mbalimbali ikiwemo karaoke, fashion show, mashindano ya kwaya, mipira ya miguu, mpira wa pete, volleyball, dancing. Kwa hiyo kuna michezo mingi ya aina tofauti tofauti, mashindano ya kukimbiza kuku, kuruka kamba. Kwa hiyo ni kijana tu aje na talenti yake, michezo anaikuta Mbeya.
Pengine Modesta, katika eneo hilo la kuwasili, utaratibu wa mapokezi ukoje, na yaani vijana watatakiwa kwanza kuwasili lini na kwa utaratibu gani?
Utaratibu wa kuwasili, vijana wataanza kuwasili jimboni Mbeya tarehe 19. Kwa hiyo tutaanza kuwapokea vijana pale kuanzia tarehe 19 ndio itakuwa siku ya mapokezi, na tarehe 20 ndipo tutakapofungua kongamano letu.
Pengine ikitokea jimbo limewasili kabla ya tarehe ya 19, maelekezo ni yapi? Ni juu yao ama bado wanakuwa wako chini ya mamlaka yenu?
Nadhani kwenye swala la jimbo kuwasili tarehe ambayo haijapangwa, pia watafanya mawasiliano na viongozi kujua ni changamoto gani imesababisha kuwahi, then tutaorganize, tutajua ni jinsi gani tunasaidiana.
Niongezee kwamba sababu iliyopelekea tuahirishe tupeleke mbele kongamano ni baada ya kuona wale wenzetu wa CUoM watakuwa na ratiba mpaka tarehe 17 18. Kwa hiyo hata mtu akiwahi tarehe 18 anaweza kapata changamoto ya malazi. Na hivi tarehe 18 ile chuo kitakuwa kinaandaa sasa mazingira ya usafi na nini ili watu waweze kuwasili tarehe 19.
Pengine baba, kwa kumalizia, kama kuna ambacho hatujakigusia na ni muhimu watu kufahamu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamefanya juhudi mpaka sasa kuhamasisha kongamano hili la sita la VIWAWA kitaifa. Tuwashukuru wenzetu wa Chuo Kikuu Katoliki Mbeya CUoM kwa kutupokea na kukubali ombi letu la kwenda kufanyia kongamano kwao, na hususan basi Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya ambaye naye ni mshiriki nambari 1 katika maandalizi na timu yake yote. Tunatumaini basi wenzetu wa Mbeya ambako ndio kongamano linaendelea au lina maandalizi yanaendelea, wamejipanga kutupokea, wamejipanga na tunawaombea basi waendelee kutuandalia mahali pa kufikia vizuri. Lakini niendelee kuhamasisha pia walezi wa VIWAWA na vijana majimboni kuona kwamba maandalizi yao pia nao yanaenda vizuri, na hasa juu ya uhamasishaji, kwa sababu kongamano ni la vijana na tungependa kuwa na vijana wengi zaidi. Lakini haya yote yanategemea sasa kamati tendaji ile pamoja na ushiriki wa walezi wenzetu kuhamasisha. La tatu, ningeomba tu kuwaomba waamini popote pale walipo na hasa wenye mapenzi mema wanaoweza kuchangia kongamano pia kwa sala na michango ya fedha pia, kwa sababu hapa tunaongelea pia maandalizi ya fedha. Wapo watu ambao ni mapenzi mema, tungewakaribisha pia kuwasiliana na sisi kamati tendaji, mwenye chochote anachoweza kutoa kutusaidia kuelekea kongamano hilo. La mwisho basi ni kwa wanachama wote wa VIWAWA na waamini, tunaomba sala zao. Hili ni kongamano ambalo litajumlisha wa vijana si chini ya 2000 tunatarajia. Kwa tuweze kuliweka katika sala, kuliombea kwanza maandalizi mema, lakini pia basi kuliombea wakati linapofanyika na hatimaye maandalizi yaweze kuwa mazuri na lifane kama makongamano mengine yalivyofana.
Baba, wito wako kwa mapadri ambao watapata nafasi ya kuhudhuria kongamano hili?
Mapadri wanakuja pia kama walezi kwanza, lakini hata padri pia anakuja pia kujifunza, kwa sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo ziko mada ambazo zitatolewa na baba maaskofu, mapadri wenzetu, watawa na waamini walei, ambao wote pia zinatuhusu. Kwa angalisho, hata kama ni padri anakuja kwa njia ya jimbo, anapaswa naye kulipa ile ada ya ushiriki. Yaani hata walezi wanaosindikiza VIWAWA wao wanakuja kama washiriki, na hivi na wao wanapaswa kulipa pia kama washiriki, kwa sababu nao watapata huduma kama tunavyopata sisi wengine. Kwa hiyo hata wale wa Mbeya wanaokuja kushiriki au wa wapi wa wapi, yeyote anayekuja pale, kasoro wale ambao tunawaalika kwa vipindi maalum na kutoa mada.
Kwako katibu, kama kuna lolote ambalo pengine tumeliacha.
Asante sana kuzungumza. Unaona muonekano ambao tuko nao sisi hapa ni muonekano ambao tunategemea watu wote watakaofika Mbeya wawe katika sare yetu ya kitenge ambacho tumeizindua mapema mwaka huu, na basi tuna furaha sana kuona kwamba hii ndio itakuwa ni sare rasmi ya kuwepo kwenye kongamano hili, na hasa siku ya kilele, siku ya kufunga, kwa sababu tutakuwa na maandamano pale Mbeya ili kuweza kuhitimisha vizuri na adhimisho la sadaka misa takatifu. Lakini lingine tulikubaliana na tukaomba sana ili hamasa iwe nzuri, kila jimbo ukiachia jimbo kuu la Mbeya, at least vijana zaidi ya 100 waweze kujitokeza, na tuna imani kabisa litakuwa lenye kufana tutakapojitokeza kwa wingi, lakini hasa tutakapopata yale mafundisho na mababa kadri walivyojiandaa. Kwa kama mwaliko baba ambavyo amezungumza na kutukumbusha, ni imani yetu pia Jitokeza kwa wingi na hamasa utakayokuwa nayo, na katika muonekano huu utaifanya kongamano letu la sita liwe ni kongamano tofauti kwa namna ambavyo tutaweza kushiriki kikamilifu. Na niwaombe sana wasisahau talanta walizonazo kushirikisha wengine kwa ajili ya uinjilishaji.
Dada Modesta, ukiwakilisha akina dada wote, tutaka tugusie kwenye eneo la mavazi, lakini pia mwenendo wa namna ambavyo utawafanya watu wengine kuwa na hali na morali ya kusali wakati wote.
Upande wa wadada na swala zima la sare yetu, tunajua wadada ni watu ambao wanapenda fashion sana, lakini tutambue ili vazi ni kwa ajili ya kanisani na tunainjilisha pia kupitia ili vazi. Kwa hiyo tujitahidi tushone kitenge chetu, lakini tushone katika mishono ambayo kidogo ina maadili na haitaleta tafaruku kanisani wala kwenye kuporomosha imani yetu wala maadili. Na kitu kingine naweza nikazungumzia ni kuwashawishi wadada au watu wote, vijana wote kwa mjumla, kitenge chetu ni kizuri na ukivaa unapendeza. Kwa hiyo tujitahidi tuingie kwenye mfumo wa sare yetu, kwa sababu tuna imani Mbeya tutakuwa tunatumia sare ya kitenge cha VIWAWA Taifa tu katika misa ya ufunguzi na katika misa ya kufunga kongamano tutatumia sare yetu ya kitenge. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kushona kitenge chake. Hatutakuwa na sare zozote za majimboni, t-shirt wala nini. Tutatumia kitenge chetu tu. Rai nyingine naomba niongeze kidogo kwa wahasibu. Wahasibu majimboni ni watu ambao wana collect hela, wanakusanya pesa za kongamano, lakini wanakaa nazo mpaka dakika za jioni ndipo wanaanza kusumbua kutuma hela wakati vijana wamechanga hela mapema. Rai hii ninawaomba wanapokusanya zile hela, basi hata kama wamekusanya za watu 10, wazideposit kwenye akaunti ya VIWAWA Taifa ili sisi tuendelee kupata idadi kadri siku zinavyozidi kwenda, kuliko kukaa na hela za watu 100 ukaja kuzituma dakika za mwisho. Inatupa changamoto katika maandalizi.
Mtazamaji, na mimi ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka wakati huu. Bila shaka yako mengi ambayo umepata nafasi ya kuyasikia na kuyafahamu, hasa kwa habari ya kuelekea shamla shamla za kongamano la VIWAWA kitaifa, kongamano la sita la kitaifa VIWAWA, kongamano ambalo linakusanya zaidi ya vijana 2000 kutoka majimbo yote 36, ikiwa pia jimbo jipya la Bagamoyo. Bila shaka tutauona uwakilishi wao kwa mwaka huu wa 2025 wakijinasibu kuwa wapya, na watapata nafasi ya kupata vitu vingi ambavyo vimeandaliwa kama ambavyo umesikia katika eneo la michezo na burudani. Ndio eneo pekee ambalo vijana mambo huwa yanachanganya. Lakini pia tumeambiwa kwa habari ya kuzingatia muda wa kuwasilisha malipo, kwa maana ya kwamba tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ndio itakuwa mwisho kabisa wa kijana kulipa hela yake ya ushiriki, na hapo tunaizungumzia shilingi 50,000. Kwa hiyo viongozi wa majimbo, wakurugenzi wa majimbo, wahasibu wa majimbo pia mnaelekezwa kuzingatia hilo ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kila ambaye atashiriki kama ni mlezi kwa maana ya mlezi mlei ama mlezi mtawa kwa maana ya mapadri, basi na wao watalazimika kuchangia. Hii ni kuchangia ili huduma ziweze kwenda vizuri. Mimi sina la ziada, ni kushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa Dule Evans Bile ambaye amesababisha tunaonekana vizuri, lakini pia asante sana kwa Robert Mchina ambaye ndiye ametusafirisha kutoka Tabata mpaka mahala hapa. Mimi ni Starius Aristides, mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.
Ujana wangu ni tunu ya pekee, tunu ya upendeleo wake Mungu.
Ujana wangu zawadi ya pekee, zawadi ya makusudi yake Mungu.
Ujana ni uongozi kwa watoto, ujana ni msaada kwa wazee.
Ujana wangu zawadi ya pekee, zawadi ya makusudi